Alafu unajua umekaribia kwenda shule, afu baba anazingua kweli. Muda wa shule umeshafika, lakini babangu hataki kabisa niondoke. Lakini nitafanya njia yote ile niende.
Irene, unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Hivi huoni kama ukiniacha peke yangu utanitesa?
Hapana, hata usijali kuhusu hilo. Mimi mwenyewe pia naumia, lakini sina budi. Inabidi tu niende shule nikasome kwanza. Angalau tena kijiji chetu kiwe na wasomi wengi. Kitakuwa na maendeleo makubwa. Si tuendelee kukaa tu hivi hivi, inakuwa sio nzuri. Najua unanipenda sana, lakini inabidi uvumilie.
Irene, hofu yangu kubwa kule unakoenda ni mjini na kuna vijana wengi.
Naelewa unachokimaanisha, lakini kuhusu hilo hata usiwe na shaka. Si unaniamini?
Sawa, nakuamini, lakini Irene, kule tambua ni mjini, vishawishi ni vingi Irene. Unajua ndoto yangu kubwa mimi ni kutengeneza familia na wewe. Natamani sana siku moja niitwe baba, uitwe mama.
Alafu kingine, inabidi tuwe na uaminifu kwangu, maana ukiwa na mashaka kweli inaweza tokea, lakini ukiwa na uaminifu kwangu sidhani kama hata inaweza tokea. Pia utakuwa na amani hata ukibaki huko. Kwa ni vizuri uniamini. Itokee siku moja tuwe wote wawili, tujenge nyumba yetu, tuishi wote, tuwe na familia, uitwe baba niitwe mama. Ni jambo zuri sana, napenda, natamani itokee hivyo baadaye, lakini baada ya kumaliza shule, sio kwa sasa.
Asante Irene. Ah, ndio maana nakupenda sana. Napenda sana Irene.
Rashid! We Rashid we!
Rupia, oh rupia, oh rupia, shida tupu. Mkoa rupia, pasi umaskini kila siku. Pasi mkoba rupia, maisha hayaendi sawa. Hata kama tunajaribu, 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 tunajaribu.
Vijana, karibuni sana.
Asante mtaalamu.
Unaweza ukasema shida yako.
Mtaalamu, tumekuja kwako sisi tuna shida moja ambayo tulikuwa tunahitaji utusaidie. Na shida hiyo kuna vitu ambavyo tunahitaji tuvipate. Tumeshavifikia lakini kuvichukua ndio imekuwa ngumu sana. Kuna pasi na rupia. Vitu hivyo vyote viwili viko ndani ya mkoba na mkoba huo umehifadhiwa ndani. Tumejaribu sana kwenda kuchukua ule mkoba, tunafanikiwa kuufikia ulipo. Lakini sasa kazi ngumu ilipo ni kuchukua ule mkoba. Tumejaribu mara kadhaa lakini imeshindikana. Ndio maana tumeamua tuje kwako mtaalamu utusaidie.
Sawa, nimewasikiliza vizuri sana na shida yenu imeshaisha. Nitawasaidia. Nataka kujua tu huo mzigo, endapo mkishaupata huo mzigo, itakuwaje kuhusu malipo yangu?
Kuhusu malipo usijali, kwa sababu vikipatikana kwa pamoja kuna shilingi milioni 500. Sidhani kama tunaweza tukakuletea ubabaifu wakati umetusaidia. Tuna uhakika na tunachokifanya.
Na mpo wawili kwenye hii kazi yenu?
Hapana. Hapa kijijini tupo watatu, lakini kuna mmoja ambaye yuko mjini ndiye anayeongoza kila kitu. Tukishavipata hivi vitu pasi na rupia, moja kwa moja tunampelekea, anafanya biashara, mzigo anatugeia, tunakuja tunatoka pasu sisi na wewe.
Hakikisheni kwenye kuja mje wote. Mimi nimewasikiliza vizuri sana. Nitawapatia dawa. Hiyo dawa nikishawapatia, mkishafika pale nyumbani, mnanyunyuzia kwenye ule mlango, kisha mnateleza tu kuingia ndani.
Basi sawa, tumekuelewa mtaalamu, tutafanya kama unavyohitaji.
Kingine pia nawakumbusha, mkishafanikiwa kupata huo mzigo, muhakikishe mnauleta nyumbani kwangu ili niufanyie matambiko. Endapo hamtauleta huo mzigo, na uhakikisheni hamtauvuka ule msitu. Ule mzigo una mambo ya kimiujiza. Kwa hiyo mkishaingia msituni mle, kuna nguvu zitavutana na ule mzigo. Kwa hiyo mzingatie ninayowaambia. Siku mkirudi hapa, mje na kuku mweusi. Tunaelewana vizuri?
Basi tutafanya kama unavyohitaji.
Naomba unisikie. Umenikimbia. Na hayo mambo unayoyafanya kuwafanyia mabinti wengine, sio binti yangu. Umenisikia? Sasa ninakuonya usirudie mara ya pili. Ukirudia mara ya pili, hicho kichwa kitakuwa halali yangu, na utajua kwa nini shuka haina mfuko. Nitakufanya uwe msukule. Na haya mambo usimwambie mtu yoyote, iwe siri yako. Ole wako nisikie kwa mtu yoyote yule, au kamweleze binti yangu. Nitakufanya kuwa msukule uje ufanye kazi za nyumbani. Potea!
Ni hapa.
Kwa kuwa tunaomba mtusaidie pale tunapoenda kuchukua kile kitu, tusipate na madhara yoyote au changamoto yoyote itakayotufanya sisi tuumie. Tunahitaji sana huu mzigo pasi na rupia. Naomba sana wakubwa.
Unapotaka kitu kizuri lazima ukubali kuumia.
Kuumia? Unamaanisha nini?
Namaanisha hakuna kitu cha bure, lazima ukubali kutoka damu.
Lakini tunakulipa, tukishafanikiwa hii mchongo tunakulipa.
Wewe kijana, njoo mara moja nakuomba. Unaweza kumsubiria huko. Kaa. Nimesikia umezungumzia swala la milioni 500.
Ndiyo.
Hiyo ni fedha nyingi sana. Mimi kuna kitu nimepata wazo.
Wazo gani?
Umesema nyinyi mko watu wanne.
Ndiyo.
Unaonaje huyo mmoja tumfyekele mbali?
Yaani sijaelewa bado nini unamaanisha.
Utanielewa vizuri. Maana yangu ni kwamba mkishamleta huyo kuku kuja kumfanyia matambiko na nuia, tunamuua yule mmoja, mnabaki watatu na mimi wanne, tunagawana ile fedha vizuri.
Kidogo kidogo inaniingia akilini. Sawa, nitafanya hivyo.
Fanya hivyo.
Nashukuru sana.
Nani?
Wewe mwambie tu anayekuja mimi sipo dada.
Shadi, na sikuelewi.
Basi mkoba rupia, maisha hayaendi sawa.
Oh, Aileen, karibu tupo.
Asante dada. Rashidi nimemkuta?
Oh, Rashidi utakuwa umemchelewa kidogo. Ametoka.
Okay, sawa. Akija utamwambia nilikuwa namtafuta.
Sawa. Hebu fungua mlango.
Ameondoka.
Kuna shida gani?
Dada nisikilize. Yule binti mimi simuhitaji. Yeye anahitaji mimi kimahusiano, alafu ukiangalia dada, kuna jambo ambalo linaendelea. Ndio maana nilipomuona tu nikakimbia kuja ndani dada nielewe bana.
Unajua wewe siku hizi umekuwa na akili nyingi sana.
Rashidi, kumbe ulikuwepo. Niliambiwa na dada umetoka ama umerudi?
Nilikuwa nimetoka kidogo. Kwa safisha safisha mazingira. Asa, ni kipi kilichokufanya utoke kwenu uje mpaka hapa?
Yaani wewe Rashidi ndo kuniuliza hilo swali kweli?
Irene, nijibu swali, sio niulize swali. Ni kipi kilichokufanya utoke kwenu uje mpaka hapa? Irene, nisikilize. Kwanzia huu muda ninaongea huu. Hapa nyumbani paogope. Tena paogope. Unanielewa? Alafu kitu cha pili, Irene, sihitaji mahusiano na wewe. Unanisikia? Sihitaji mahusiano tena. Unanielewa?
Kwani umepatwa na nini leo?
Irene, kipi ambacho uelewi bana? Si ndio vitu vinaonekana kabisa. Irene, sikupendi bana. Unanilazimisha? Unaniforce? Kwani mimi mwanaume tu pekee hapa kijijini? Sasa nisikilize tena kwa makini.
Mimi na wewe mahusiano siyahitaji. Tena siyahitaji.
Sawa, mimi nitaondoka. Si unaona venye unavyonitesa ni raha eh? Yaani unafurahia tu kwa sababu mimi nakupenda. Sawa, mimi nitaondoka. Na kama unanichukia nichukie tu, lakini tambua kuwa mimi nakupenda.
Ondoka. Inaondoka.
Rupi pasi mkoba, shida na kizaza. Rupia, rupia pasi, mambo yote yameharibika.
Shida nini?
Hata kama tunajaribu, tunajaribu,
Rashadi, sinaongea nawe.
Dada,
tunajaribu, tunajaribu.
ni vitu vya kawaida tu. Wewe niachie mimi.
Rupia, oh, rupia, oh, rupia, shida tu. Mkoa rupia pasi, umaskini kila siku.
Bwana Rashadi, kwanza nitangulize samahani kwa yote kwa sababu tumekutoa ulikuwa kwenye shughuli zako, umekuja kutusikiliza sisi.
Naam.
Samahani sana kwa hilo.
Hamna shida.
Na tulikuwa tuna shida na tulikuwa tunahitaji sana msaada wako kwa sababu hicho kitu kipo ndani ya uwezo wako na uwezo wa kutusaidia unao.
Sawa, nakusikiliza.
Kuna binti moja anaitwa Irene. Na ila Irene ni mtu ambaye amekwamisha sana mchongo.
Nasikia agizo. Ongea vitu vyote unavyohitaji kuongea, ila usinitajie jina la Irene.
Rashadi, sikiliza nikwambie. Wewe ni mtoto wa kiume ambaye umezaliwa upambanie maisha yako na maisha ya watu wengine pia. Nafikiri huu mchongo tulionao sisi, kuna vitu viwili ambavyo tunavihitaji na tuna uhakika vipo ndani kwao na Irene.
Naam bwana mkubwa, karibu.
Nimefika kuhusu ile nani, kuhusu makubaliano yetu juu ya mkoba.
Ni kweli mimi sijakataa kupatia mkoba, isipokuwa mkoba inatakiwa tufuate taratibu. Taratibu zikishakamilika nitakukabidhi mkoba wako. Hivyo unajua kwamba mkoba una uzito gani? Au unadhani kwamba mkoba huu una faida? Sasa nafaidika sana. Hakunapo, uchawi hauna faida. Uchawi hauna faida, tofauti na kuua watu wasio na hatia na kuwafanya kuwa misukule. Sasa baada ya kumalizika taratibu zote, nitakukabidhi huo mkoba uone faida yake.
Taratibu gani hizi?
Taratibu za kimila.
Taratibu za kimila sasa hizi kuna utaratibu gani wa kimila ambao wakati mzee alishaongea, alishamaliza kila kitu, kwamba taratibu ya mkoba utamilikiwa ndani ya miaka 3 kwa mtu mwingine anampatia mwingine.
Ni pasi na rupia.
Na imekuwa ngumu kwenda kuchukua pale kwa sababu muda mwingi Irene anashinda kwao, na tuna uhakika kabisa kwamba kile kitu kipo pale. Unaona? Sasa kazi ambayo tunataka tukupatie wewe, tunahitaji ujirudi kidogo, uende ukamshawishi Irene, kwa sababu unajua yule mtu anakupenda sana. Kwa hiyo kitendo cha kusema bwana, mimi bwana niligafilika tu kwa muda ule, kwa hiyo mimi naomba unisamee bwana, nimekuja kukuomba msamaha, mambo yaishe, inawezekana kwa sababu yule mwanamke anakupenda sana. Unaona? Tunahitaji yule mwanamke umtoe pale kwao, na ile kazi tutaifanya ndani ya dakika 3, kila kitu kitakuwa kimeshakamilika. Na huo mchongo ukitiki tu ni milioni 500. Pasu pasu.
Wagizo, una hakika na kitu unachokiongea? Mom. Yaani pasi tu iwe na milioni 500.
Rashadi, hiyo pasi ni pasi ya Mjerumani. Ilitumika enzi za ukoloni huko nyuma. Na hiyo pasi tukishaipata ndio ina thamani ya hiyo pesa. Sasa kazi yako wewe Rashadi ni ndogo sana.
Sasa hizi unaanza habari za kimila. Ni mbona sikuelewi?
Ndio maana nimekuvuta kukutoa kule tuzungumze, Yesu Irene asisikie haya maneno.
Hakuna cha kusema kufuata taratibu. Mimi ninachohitaji ni mkoba. Kama ungekuwa unufaiki nao, basi apatiwe nani? Apatiwe mjukuu wake kama alivyoagiza mzee.
Irene nimlisishe mkoba.
Hayo ni maagizo kutoka kwa mzee na lazima yafuatwe hayo.
Kumbuka Irene yule ni mtoto mdogo bado anasoma. Mtamshawishi vipi aache shule aendelee na uchawi?
Yaani ikitimia muda wa kumiliki anamiliki. Muda wako umeisha. Mimi naenda. Ila nikija hapa sihitaji neno lingine, nahitaji mkoba.
Ni kitendo cha kuingia tu pale kwa Irene, unazungumza naye, unamtoa. Ukishamtoa na sisi tunapata nafasi ya kuingia ndani kwao, tunachukua ule mkoba uliohifadhi hizo mali, baadaye tunaondoka. Tukishaondoka tutakupatia hiyo ishara ya kwamba tumemaliza kuchukua mali yetu, unaachana naye. Shida iko wapi Rashidi?
Basi hamna shaka. Swala la kumcontrol Irene niachie mimi. Maana imani yule mtu ananipenda. Halafu isije ikatokea dili limetiki mkaleta mambo ya ajabu.
Usijali. Tunafanya kitu ambacho kina uhakika zaidi. Mkeka ukitiki uhakika kabisa, yani bila mchele mchele. Tunakupashia kwa hilo, ipo sawa. Tunapiga pasu. Kuwa na amani.
Basi poa, hamna shida.
Basi nikutakia asubuhi njema.
Sawa.
Haya. Pole na.
Hivyo unafikiri nani hataki uchawi? Vitu vyako unavipeleka kiulaini ulaini tu. Watu wanateseka, alafu wewe mimi naenda.
Irene mwanangu, najua umesikia kila kitu, na hiki ulichokisikia ibaki kuwa siri yako. Usimwambie mtu yoyote kuhusu swala hili ambalo umelisikia, na ulivyosikia ni hivyo hivyo. Inatakiwa ulisi mkoba wa uchawi.
Baba mimi?
Ndakubwiye je ndamaze. Uramenye ubwo mukoba sindiwo kwemera kugenda handi tofauti naha. Uko mukoba gw'uburozi ngomba gwicare ngaha nyene.
Lakini baba, kwa nini? Kwa nini niulisi mimi? Hayo ni mambo yenu nyie wenyewe. Mimi hapa sihusiki chochote. Msiniingize kwenye mambo yenu hayo. Mimi sitaki kabisa.
Irene, najua wewe ni mwanafunzi unasoma, lakini siko tayari mkoba huu uondoke uende sehemu nyingine. Mkoba utabaki hapa hapa. Haiwezekani mkoba upotee hivi hivi. Lazima mkoba wa uchawi uulisi.
Baba bana, mimi sitaki. Yaani hata sielewi kabisa kwenye hayo mambo yenu. Mimi msiniweke. Kwanza baba, unavyoniona hivi mimi nafanana na hayo mambo yenu? Nyie hayo mambo ni wewe na baba mdogo basi. Mimi hata sihusiki kabisa.
Sasa sikiliza, ufe wewe nife mimi, lazima mkoba uuchukue.
Wakiniona mimi nafanana kuchukua hiyo mikoba yenu. Wewe mkoba huo ni wewe na baba mdogo basi. Mimi mnaniingiza nini? Mimi nataka kwenda shule saa hizi, alafu unaanza kuniambia masuala ya mikoba. Mimi baba sitaki masuala ya mikoba kabisa, hata sitaki kuyasikia.
Ndamenye uri mwanafunzi urasoma, lakini uhere wewe mwere jewe, lazima ugo mkoba ugutore.
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi. Yaani vitu unavyovifanya saa hizi sivielewi kabisa. Yaani sivielewi. Mama mdogo, ujue baba hataki niende shule. Yaani mimi hata sielewi kipi nifanye. Yaani ukimwambia swala la shule kuendelea kwenda VETA hataki kabisa, yaani hataki hata kusikia. Sijui anataka mimi nibaki hapo nimsaidie nini?
Wewe kuwa huru, niambie tu kuna tatizo gani?
Tena tatizo kubwa mno.
Tatizo gani?
Hutomwambia yoyote nikikwambia.
We nini?
Ujue baba na vitu vya siri sana hapo nyumbani kavificha.
Na hivyo vitu vya siri ndio anataka kunipatia mimi.
Vitu gani?
Jana nilikuwa pale nyumbani, baba mdogo akaja. Alivyokuja siku zote wao wanaongelea nyumbani pale, hata mimi nikiwepo. Lakini jana akamchukua baba wakaenda kule nyuma, nikaamua niwafuate. Nilichokisikia mpaka nilichanganyikiwa.
We, nini hicho?
Huwezi amini. Nini? Yaani eti baba anataka
Nini? Wewe Irene.
mama mdogo, tutaongea siku nyingine.
Kwani kuna nini?
Baba, mimi nenda sasa nyumbani nikapike. Muda umeenda.
Ni kweli maana muda umeenda. Nenda kandae chakula.
Aya.
Irene, hebu rudi kidogo.
Be?
Irene, nimekuita hapa kuna swala moja. Kwanza nataka uniambie siku ile ulitaka kumwambia nini mama mdogo wako?
Mama mdogo siku gani?
Sasa naomba unisikie. Nataka kitu kimoja. Nataka mkoba nikulisishe kama nilivyokuambia siku ile. Kwa sababu mkoba ule nikikulisisha una faida nyingi. Sababu unapokuwa mchawi, kwanza shuleni utafanya vizuri. Cha pili utaheshimika. Irene, wangapi ni wachawi na ni wadogo kuliko wewe? Wewe sasa hivi ni mkubwa. Siko tayari mimi mkoba kumpa bwana mkubwa. Siko tayari. Siwezi nikakubali hata siku moja. Na isitoshe kwa ajili ya agano, usipochukua wewe mkoba, mimi nitakufa.
Lakini baba, nishakwambia mimi sitaki mkoba, sitaki mambo ya kichawi. Mimi Mungu hajaniumba kuja kuwa mchawi hapa baba. Mbona unanikosea lakini? Eh? Nikwambie mara ngapi mimi kwamba sitaki uchawi?
Za jioni shem.
Salama za nyumbani huko.
Nzuri.
Karibu kae.
Sina hata haja ya kukaa.
Niambie.
Hivi shem, kwa nini naomba mtoto mnamng'ang'ania? Kama mimi sina haki ya kukaa na Irene au? Mbona mnanionea hivi toka fariki dadangu?
Tunamng'ang'ania?
Sasa cha maajabu wewe sijui ndo mdogo wako kakataa mtoto asiende kumalizia masomo. Kwa nini?
Wewe ukupewa mtoto uje pale umlee, wewe ulikataa. Sasa hivi unamuona ameshakuwa ndio unamuhitaji, si ndio? Sasa pale mtoto sisi tuna taratibu zetu ambazo hatuwezi kutoa tu mtoto kama njugu au maharage. Sijui unanielewa? Swala la masomo ili manake mwachie baba yake, yani tuachie sisi kiujumla. Umeelewa? Ila ili swala la wewe kukaa na mtoto, kama mungekuwa mnampenda mtoto, shemeji, nikwambie ukweli, mungekuja sawa, muda ule ule wewe ungekubali kuishi na nani? Na yule Mali. Ina maana pale ndio ongelea mtoto.
Yaani mimi shem, mambo ya mila yenu sijui mtu akifariki dada yake mdogo mtu unaolewa. Mimi hiyo hamna kwangu, nimeshakataa. Kama sijui mnataka nini, mtafute mwanamke mwingine huko ndo mje muoe. Sio mimi kwa vile dada yangu amefariki nije niolewe na shemeji. Yaani mimi nikaolewa na shemeji kwanza.
Sikia. Sisi tuna taratibu zetu na sheria. Yaani narudia tena kuongea kama unielewi. Umeelewa?
Baba, wewe ni mchawi. Lakini mbona tunaishi katika nyumba za nyasi? Mbona tuko katika mazingira haya ya namna hii? Yaani kinyumba ni kidogo kama cha waganga, hakuna chochote. Mbona hujawahi kujenga hata gorofa? Kwa nini tusingekuwa kule mjini kama wewe ni mchawi na unafaidika sana? Alafu unataka kuniambia eti ninafaidika na uchawi? Kwa namna gani hiyo? Kwa hali gani niliona wewe umefaidika? Zaidi ya kwenda shambani na kulima, kula vyakula ambavyo hata havieleweki. Hilo swala haliwezekani baba.
Sasa wewe una Mungu. Wewe una Mungu. Haya, Mungu wako amekupa faida gani? Mbona tunaishi maisha haya haya? Nyumba za nyasi hazieleweki na wewe una Mungu. Kwa nini usimwombe huyo Mungu akatupatia pesa? Bora uchawi. Nikitaka nyama ya mtu nakula, nikitaka nyama ya ng'ombe nakula. Mara ngapi naita hapa nyama tunakula. Ulishawahi kusikia mimi nakuagiza kanunue nyama? Wewe unajua nazitoa wapi? Eh?
Bora mimi nafaidika, tunakula nyama. Haya wewe Mungu.
Kwa
Wewe amekupa faida gani?
Wewe kwanza ulivyoenda kule yeye amekwambia nini baba mtoto?
Mdogo wako huyo ndo simuelewi kabisa, maana ananiambia vitu ambavyo hata havinikai kichwani.
Alichokuambia kiko sahihi kwamba sisi hatuwezi kugawa tu mtoto kugawagawa. Wewe right, kama ungekuwa umekubali kipindi kile uolewe na yule baada ya dada yako kufariki, ina maana ndio ungelea mtoto mpaka angefikia hatua ya kuozesha. Mungemchukua wakati akiwa mdogo. Saizi yule ni binti. Unaona? Kama unakuja kumuomba saizi, ina maana wewe utakuwa umeshamtafutia bwana, maana yake ukaozeshe ili upate mali, si ndio?
Shem, tunakoelekea sasa tunataka kuvunjiana heshima. Umeona mimi na dhiki sana naanza kumtafutia mtoto mdogo huyo bwana? Au umeona mimi na shida sana za kupitiliza kiasi naanza kumtafutia mtoto mdogo huyo bwana?
Sasa kutokana na sheria na taratibu za mila yetu, yule hawezi kuondoka mpaka afuate taratibu zote ndio aondoke.
Mila? Mambo ya uchawi wenu ndio mnakuja kunitajia hapa ni mila. Hiyo na yenyewe ni mila. Usikute nyinyi ndio dada yangu mlimuua.
Uchawi. Kwa hiyo ina maana hapo umekuja na mawili sio moja, si ndio? Kama umekuja na moja, bora tulizungumza hilo moja likaisha. Lakini hili unaokuja na la pili la uchawi hili. Shemeji, nimeua nani kwenye ukoo wetu?
Kwani ni uongo? Kwani ni uongo? Na mtoto wangu mnamng'ang'ania sijui wa nini, sijui mnataka kumfundisha nini? Namuombeni mtoto wangu mimi. Kwani mimi sina haki ya kukaa naye?
Hivyo unataka kunitafutia matatizo eti? Ndio kilichokutoa nyumbani wako kuleta hapa kwamba kuja kunitusi mimi, si ndio?
Nimekuja na vyote.
Aha, basi naomba uondoke.
Mnipe kwanza mtoto wangu. Mnipe mtoto wa mia Irene nikakae naye, afu ndo nitaondoka, tutaachana salama. Sio ati naomba mtoto mnanikatalia. Na maana kwamba mimi sina haki na yao.
Wewe huko kwa babake si ulienda? Kilichokushindwa kuchukua mtoto kule nini?
Mdogo wako simuelewi anazungumza nini.
Na hapo kama kuja unitusi mimi kwamba mimi ni mchawi. Sasa naomba hapa kwangu ondoka. Ondoka!
Siondoke hadi mnipe mtoto.
Aha, wewe nifanye mziki.
Kwa kumbe baba, siku zote tunakula nyama za watu. Naona enjoy. Sasa mbona hujanenepa? Mbona uko hivyo hivyo? Lakini baba, siku ile nilisikia unaongea na baba mdogo. Kwa nini usimpe baba mdogo? Maana yeye ana uhitaji. Kwa nini unipe mimi? Si nyinyi wote ni damu moja. Sasa kwa nini unataka kunipa mimi?
Ukatae ukubali, lazima mkoba uuchukue tu.
Hata kama baba unakosea, wewe una nguvu kiasi gani kumzidi Mungu? Bora mimi Mungu ananipa uhai, napumua, amenipa akili ya kujua lipi baya lipi jema. Unamng'ang'ania tu kumwabudu shetani. Simtaki! Sitokuwa mimi. Oh, wow, karibu. Umenifanyia surprise sana leo. Nikuletee kiti?
Babako yupo?
Hapana, kaenda shamba.
Irene, unajua nimekaa nikatafakari kitu nilichokifanya ile siku sio kizuri.
Wow, nafurahi kusikia hivyo. Na mimi nilijua tu hauko sawa. Nikajua siku moja utarudi tena.
Sasa unaweza ukawa na muda kidogo tupate kuongea naye.
Haina shida.
Basi tutoke faragha basi kidogo eti.
Tutoke, kwani tusizungumzie hapa hapa tu?
Unajua hapa sio mazingira rafiki sana, maana anaweza akaja mzee wako hapa ikawa changamoto. Kwa hiyo ninakuomba sio mbali sana kivile. Sawa?
Lakini uchukue muda.
Lakini nini, sichukui muda.
Maana mimi ashanizoea kutoka hapa. Yaani akinikuta siku nikae.
Please mami, dakika 5. Sawa?
Okay.
Rupi pasi mkoba, shida na kizaza. Rupia.
Hata kama tunajaribu, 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 tunajaribu. Rupia, oh, rupia, rupia, shida tupu. Mkoa rupia, pasi umaskini kila siku. Pasi mkoba rupia, maisha hayaendi sawa. Hata kama tunajaribu, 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 tunajaribu. Rupia, oh rupia, rupia, shida tupu.
Karibu.
Ines, nimerudi tena kwa mara ya pili. Mdogo wangu yuko wapi?
Sasa mimi na mdogo wako wapi na lini? Au hapo umefika ukamkuta hapa kuna mdogo wako, au umeingia ndani kwangu ukakuta kuna mdogo wako? Au umeona kuna alama hapa kwamba hivi kuna mdogo wako hapa? Sio kumtafuta huko, au una ndugu wengine? Hadi unakuja kumtafuta hapa, mimi ni ndugu yake? Au mimi tuna ndugu na wewe? Unakuja kumtafuta hapa mdogo wako? Hapa kuna mdogo wako? Au na ulikotoka huko umechanganyikiwa au?
Sikia, usinione mimi mwenda wazimu. Nimekuja hapa kwa sababu wewe na shemeji yako mko hivi. Halafu shemeji yako alikuwa akimtishia maisha mdogo wangu kwa sababu hiyo mtoto wa dada yako alikuwa akimlazimisha mahusiano mdogo wangu. Sasa unajua kila kitu, nataka mdogo wangu.
Haya, kama unahisi kwamba mdogo wako yuko kwa shemeji yangu, si umfuate huko kwa shemeji yangu? Haya, hapo unamfuata mdogo wako, kuna mdogo wako hapa. Alafu kuhusu mahusiano ya mdogo wako sijui na Irene. Mimi mwanangu kasafiri. Aya, safari yake inahusiana vipi na mdogo wako?
Unajua alipo mdogo wangu, naomba uniambie mdogo wangu yuko wapi?
Sijui. Kama unatakaje?
Hujui eh?
Sijui. Sijui, nimeshakwambia sijui alipo mdogo wako. Unataka uniforce nini sasa? Wewe unataka nini?
Unabwabwaje eh? Sasa basi nakwambia hivi, wewe na huyo shemeji yako lazima kieleweke. Namtaka mdogo wangu.
Unataka tumtoe wapi sasa? Yeah. Chefu, toka hapa kwangu. Toka, ondoka hapa kwangu, toa hapa kwa zako hapa kwangu.
Dada, jishikilie. Na hizo kauli zako unazozitoa muda huu utanyoka.
Nije. Yeah, muone kwanza. Che, vipi?
Vipi, kitu gani kilichonileta? Ni kitu kimoja. Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnazungumza hapa. Namtaka Irene. Nimetoka shambani, nimefika nyumbani, nilichokikuta sio kitu cha kawaida. Na bahati nzuri nimefika hapa nikasikia kila kitu mlichokuwa mnazungumza kuhusu Irene. Sasa namtaka Irene.
Shemu, hilo ni panga. Alafu kama umesikia mimi nilikuwa nalopoka tu hapa. Kwani umesikia kama nimezungumza kwamba Irene niko naye ndani au?
Basi tuachane na Irene, nataka mkoba wangu.
Mkoba? Mkoba wa kichawi. Ndio unaniomba mimi? Umeuona hapa?
Hivi kwa nini unajifanya mjuaji sana, unajua sana, unajua siku nyingi?
Tena shemu, unaomba usinivuruge. Maana kwa hapo unanichanganya tu. Tena naomba utoke hapa kwangu, maana wewe nakuona umekuja kishari.
Naenda nyumbani, nikirudi nimkuta Irene na mkoba.
Irene na mkoba. Unaona hapa Irene na mkoba.
Shula, mbona mbio mbio mwenzangu, kulikoni? Kwema?
Ndugu yangu, wala hata sio kwema.
Sio kwema, kuna nini?
Mdogo wangu Rashadi ana siku mbili hajaonekana.
Kwa hiyo siku mbili upo unarandaranda mitaani, umefika kwa mjumbe labda ukatoa taarifa.
Angel, nimetoka kwa mjumbe. Mjumbe hajaonyesha ushirikiano wowote. Ila mimi hapo na wasiwasi na Malizi kwa sababu alikuwa akimtishia maisha mdogo wangu mara kwa mara. Yule mtu sio mzuri.
Wewe Ashura, usiwe na fikira potofu hivyo. Ungejaribu labda hata kwa marafiki zake ukauliza, pengine yupo kule.
Angel, yule ni mtu mzima, wala hata sio kawaida yake.
Malisi huyu hivi ana shida gani? Malisi huyu babake Ailini?
Ndiyo.
Kwani alikuwa na matatizo na ile familia?
Ile familia kwa sababu mdogo wangu alikuwa akituhumiwa kwamba anatoka na yule binti Aileen. Ndio maana babake alikuwa akimtishia maisha mara kwa mara.
Yule binti si mwanafunzi jamani, anatoka naye vipi? Kwani yeye haogopi kwamba kuna jela? Eh? Mungu wangu. Kwa hiyo sasa hivi unaelekea wapi?
Sasa hivi naelekea kwa mjomba, maana nimewapigia simu zao hawapatikani.
Pole sana Ashura. Mimi nipo naelekea huku kijiji cha pili, labda pengine naweza nikapata taarifa zozote au pengine nikamwona huko, nitakujulisha.
Nitashukuru sana, maana nawe nahitaji ushirikiano wako.
Basi pole sana, Mungu akutie nguvu. Hivi kwanza huyu DJ Miles na huyo kijana walikuwa na matatizo gani? Alafu wajumbe tunawachagua watusaidie, lakini mwisho wa siku ndo wanafanyia mambo kama haya. Jamani.
Vipi dogo, za kazi?
Safi. Shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema, nipo hapa na kusanya kusanya hapa ya hizi kuni hizi. Nataka ni nani nitengeneze tanuru.
Mkaa.
Nataka nichome mkaa.
Sasa hivi nyingi kusanya hivi junia 5 ukosi hapa.
Ndio. Ni kweli.
Lakini sasa kwa nini unaifanya hii ni kazi ya kufanya misukule? Kazi ya misukule sasa itakuwa ni nini? Maana hizi ndio kazi za kufanya misukule.
Zinachoka hasa nyakati za mchana kama huu. Inabidi kazi zingine nizifanye mimi mwenyewe.
Si. Ila mimi ninavyojua misukule ndo kazi zake, yaani kwamba hizi ngumu ngumu zote wanafanya misukule. Sawa, kwa kuwa mwenyewe umeamua, umependa maana yake, si ndio? Haya, tuachane na hilo. Bwa mdogo, tuliongea kuhusu kunikabidhi mkoba. Vipi, mbona mpaka sasa hivi kimya?
Ni kweli mkoba nilikuwa tayari kukupatia, lakini changamoto iliyotokea mkoba uliibiwa.
Uliibiwa?
Ndiyo, siku moja nimetoka shambani, nafika nyumbani, naangalia ndani, Aileen hayupo, mkoba haupo. Hadi muda huu binti yangu Aileen sijui yuko wapi.
Hamna, huwa hujaibiwa. Usinifanye mimi kama sina akili. Umeelewa? Hizi ni janja janja ambazo unazitumia ili huu mkoba mimi nisilisi, ulisi peke yako, si ndio?
Hapana bwana mkubwa, siwezi nikakufanyia hivyo.
Tambua kwenye huu mkoba kuna misukule. Hiyo misukule na mimi damu yangu iko pale, mwanangu wa kwanza. Sawa? Na wewe ni mke wako. Lakini ndio maana mzee katengeneza awamu kwa awamu kumiliki hiyo mikoba. Kwa nini unataka kung'ang'ania huu mkoba?
Sasa bwana mkubwa, tunakoelekea tuelekea sehemu ambayo sio nzuri. Kwa sababu mimi nakwambia hautaki kunielewa. Mimi nifanyeje? Jewe ngirende, je ngirende. Ngirende. Ndakubwira umukoba gwalibwe lakini wewe ugomba kunyumba. Ngirende jewe.
Mwe, pepa nkudi leo yangu ile yangu yangu itendayo. Nkutaka leo umenyani leo.
Sasa ni gutya. Umukoba gwawe naguronka na ukore icyo ukora none ubu.
Ule ngutaka mkoba mwejo china mpangule. Mpangule mwejo. Mumpe.
Haki ndakukatipanga wewe.
Mwe unenga kujogo pale yo mumbe mkoba.
Nakukata. Ah.
Kutuli nini?
Unanichezea. Nitakushona panga, nitakushona panga.
Nipe mkoba. Mali mimi siogopi panga, mali siogopi panga mali. Niko tayari kwa hili. Kwa hili niko tayari.
Uko tayari?
Kwa sababu hii ndani ya mkoba huu kuna damu yangu.
Sasa sikiliza, naomba utoke.
Mali, jua kabisa wewe na mimi ni damu hii moja.
Naomba utoke.
Ila sitaweza kufumbia macho kwa swala hili.
Naomba utoke.
Swala hili mimi nahitaji mkoba. Sijui panga, sijui nini, mimi nataka mkoba.
Sasa nakwambia hivi.
Mali. Mali sikii mimi naogopa huo upanga, msikie? Sasa sikia. Wewe unajifanya kama kwa sababu ya upanga huo. Mimi naenda, ila jua kwamba huu mkoba lazima utautoa. Sijui unanielewa? Huu mkoba utatoa. Wewe unajifanya magani sio? Poa.
Rupi pasi mkoba, shida na kizaza. Rupia, rupia pasi, mambo yote yameharibu. Hata kama tunajaribu, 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 rupia.
Mali. Mali.
Sasa hivi tuna siku kama ya tatu tukiwa humu porini, lakini bado hatufiki tunakoenda. Chakula sasa hivi hatuna, maji hamna, yaani kitu chochote sasa hivi hatuna. Baadhi tu tumeshikilia ili sijui mkoba la sijui ndo manini haya sijui marupia. Mimi sasa rafiki yangu nakwambia nimechoka, na hapa naamua kurudi nyumbani. Wewe kama unaenda nenda mwenyewe.
Kwa sababu gani za msingi rudi nyumbani?
Sababu gani? Sinakwambia nimechoka.
Hivyo una akili kweli wewe? Una akili kweli wewe?
Jizo rafiki yangu, mimi nimechoka kwenda, siendi. Hapa tulipofika safari yangu imeishia hapa hapa. Unaona sasa hivi tunakwenda, njia haijulikani iko wapi, tulikotoka hatujui sasa hivi tumetoka wapi, alafu bado unaniambia kwenda, siendi.
Umetoka kijijini unaelekea kwenda kukabidhi mkoba wa watu ili usafirishwe uende mjini. Nataka uelewe kitu kimoja ninachokizungumza hapa sasa hivi. Tumetumia siku nyingi sana. Sidhani kama tumebakiza siku nyingi tena mbele, kwa sababu kama ni ng'ombe tayari tumeshamla we, yani imebaki ngozi yake tu kuianika juani na kuibanika na yenyewe tuipitie. Sasa unavyozungumza kwamba oh, mara sitaki kwenda sijui nini, nimechoka. Nini unazungumza Songora?
Siku tatu niko porini, siku tatu niko porini, sijui nakwenda. Alafu mtu aliyekuwa anaifahamu njia nyinyi wenyewe hao hao ndio mmediriki kumuua.
Nani?
Sasa hivi unaniambia eti sijui ng'ombe tumekula imebaki.
Wewe kwenye dili hukuwepo? Kwenye dili hukuwepo?
Naomba unisikilize.
Ajibu swali, kwenye dili hukuwepo?
Niwepo nisiwepo, siendi.
Nilijua tu. Yaani nilijua, yaani watu wafupi, yaani mna shida, hamna uvumilivu hata kidogo. Sasa nataka nirudi nyumbani, sijui nimechoka choka nini. Oya. Tusilete mazoea kwenye swala la hela. Acha dharau.
Gizo, naomba unisikilize vizuri.
Acha dharau. Takuzingua. Akili yangu ambapo unaijua.
Yaani unazungumzia kunizingua mimi?
Hey.
Hawa ndio nikuzingue? Unazungumzia kunizingua mimi Gizo?
Mama yangu. Okay, tuendelee na safari.
Huko ndo siendi.
Songora. Nataka uongoze njia.
Huko ndo siondoki.
Ongoza njia.
Huko nimesema siondoki. Unasikia?
Songora.
Unasemaje kwani? Hebu niambie unasemaje?
Unajua ulichokifanya?
Nimekwambia huko siondoki.
Unajua ulichokifanya Songora?
Ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje?
Au sio?
Eh.
Kijana, nirudishe ulikonitoa. Nirudishe ulikonitoa. Usipofanya hivyo nitakuua. Nirudishe ulikonitoa. Nirudishe ulikonitoa. Nitakuua.